Naomba nimshukuru Mungu, alafu baadaye nitaelekeza utaratibu mfuata. Baba, katika Yesu Mfalme, nakushukuru kwa sababu ya uweza na nguvu na mamlaka vinavyotenda kazi mpaka sasa katikati yetu. Tuko mahali hapa kushuhudia tukio maalum la kijana wetu Leonard pamoja na Vaileth ambao wanakwenda kuingia kwenye agano la kwenda kuishi pamoja kama mme na mke. Wanakwenda kuingia kwenye agano la maisha. Mungu wetu na Baba yetu, tumesoma neno na maandiko matakatifu. Ninaomba neno hili likawe na nguvu na likawe taa katika maisha ya Leonard pamoja na Vaileth. Wakaanze pamoja na wewe maisha haya mapya ya mme na mke, lakini neno hili likamulike kila mahali wanapokwenda, likageuze ndoa hii kuwa baraka. Naam, neno hili naliombea kuwa taa pia katika ndoa ambazo zilikuwa zinakaribia kuharibika. Bwana zikusanye tena. Neno hili likawe taa katika ndoa za huyu mama, likawe taa katika ndoa ya huyu baba. Neema yako ikafunuliwe upya, kwa sababu nina imani ya kwamba umetusikidhisha kwa makusudi ya kutukusanya na wala si kwamba tutawanyike. Nalibariki jina lako na kulibariki neno lako katikati yetu, likaendelea kutawala na asiwepo mdudu wala adui wa kuliondoa, bali Mungu utukufu hadi utukufu, tukaone mabadiliko kwa sababu tumesikia kutoka kwako. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini. Amen. Pigia Bwana makofi na vigelegele. Amina. Sasa tunafika hatua nyingine nzuri sana ambayo nafikiri haitachukua muda mrefu ya mfungishaji wa ndoa ya vijana wetu. Sasa naomba tusimame vijana wetu hapo na wasaidizi wenu. Kanisa tubaki hapo hapo tumekaa. Tusimame, naomba tusimame. Tunaweza tukasogea mbele kidogo hivi, alafu tukageuka tukaangalia huko. Tukaangalia waamini. Naomba kwa huo uletu maeneo haya. Kanisa, nataka kuwauliza maneno haya na nihitaji kujibu kwa vinywa vyenu na mimi nisikie na mbingu pia. Wapenzi kanisa la watakatifu, tumekutana hapa mbele ya Mungu Baba wa mbinguni na mbele yenu. Tunataka kuunganisha mume huyu na mke huyu katika ndoa takatifu. Watu hawa waliosimama mbele yenu wanataka kuingia katika ndoa takatifu ambayo lazima iheshimiwe na watu wote. Ninauliza kati yenu kama kuna mtu yeyote ambaye anaweza kuonyesha sababu ya haki iwezayo kuwazuia hawa wasiunganishwe katika ndoa takatifu leo, aseme sasa. Na kama hayupo anyamaze siku zote. Tunampigia Bwana makofi na vigelegele. Amen. Ehe. Sasa fikiri sasa hii inanilazimu mimi niwe mbele yenu. Sasa nakwenda kuwauliza marusi kama mtakavyojibu mbele za Mungu ambaye kuna mtu awezaye kumficha siri yote. Nataka kuwauliza wote wawili kwanza, kuwa kama mmoja wenu anaona kuwa kuna kizuizi au anajua kuwa hayuko tayari mpaka sasa kuunganishwa katika ndoa takatifu iliyoamriwa na Mungu, aseme. Maana hao waliounganisha kwa hila ndiyo ndoa yao haiwezi kuwa baraka. Maanake kama kuna mmoja wapo anaweza akasema mimi hapa, kama yupo basi mnabakia mmenyamaza. Basi nafikiri bado wana utayari ule ule, tupigie Bwana makofi na vigelegele. Nitakuuliza bwana harusi, mweke karibu kipaza sauti. Unataka kuendelea mpaka sasa, nataka kuendelea kuunganishwa na Bi Vaileth katika ndoa takatifu? Utajibu, unajibu. Nauliza au unajibu na sauti nasikika kwamba ndio, bado na tayari kuunganishwa. Narudia sasa. Umeelewa?
Naam, ndio.
Eh? Subiri nikuulize. Bwana harusi, Ninakuuliza, unataka kuendelea mpaka sasa tulipo kuunganishwa na bi harusi Vaileth katika ndoa takatifu aende kuwa mke wako?
Ndiyo.
Unakubali? Pigie makofi Bwana Yesu. Bibi harusi, nikuulize na wewe, mpaka hapa tulipo unataka kuendelea kuunganishwa na Bwana Leonard aende kuwa mume wako?
Ndio.
Pigie Bwana makofi na vigelegele. Basi naomba sasa, baada ya hapo, naomba tunaingia kwenye viapo. Sasa huyu utaanza kuwapa, naomba atakukamatia maiki, lakini ni vizuri, hebu mshike mkono kwanza. Shike mkono. Shike mkono. Hebu inua juu. Inua juu. Hebu sema, utasema jina lako nikisema mimi, sawa? Sawa. Sema mimi, unahitaji jina, majina yako.
Mimi Leonard
Na kupokea wewe,
nakupokea wewe.
Mtaje jina.
Nakupokea wewe Vaileth.
Ngoja turudie. Haya, tunarudia. Mimi
Mimi Leonard
nakupokea wewe
nakupokea wewe Vaileth uwe mke wangu wa halali katika ndoa takatifu iliyoamriwa na Mungu.
uwe mke wangu wa halali katika ndoa takatifu iliyoamriwa na Mungu. Tuoane siku ya leo.
Tuoane siku ya leo.
Ninaahidi kukupenda, kukutunza katika umasikini au utajiri.
Ninaahidi kukupenda, kukutunza katika umaskini, katika utajiri.
Nitajitenga na wanawake wengine wote.
Nitajitenga na wanawake wengine wote.
Nitakupenda wewe peke yako na kuambatana na wewe katika siku zote tutakazoishi wawili katika ndoa yetu takatifu.
Nitakupenda wewe peke yako na kuambatana na wewe katika siku zote tutakazoishi wawili katika ndoa yetu takatifu.
Mauti peke yake ndiyo itakayotutenganisha.
Mauti peke yake ndiyo itakayotutenganisha.
Pigie Yesu makofi na vigelegele. Hebu shike mkono na unakwenda kuapa. Mnasikia tunayosema haya maneno, mbingu zinayadhibitisha. Sawa, ndicho kiapo hiki. Kama umeingia kwenye agano. Haya, na wewe tamka jina lako. Mimi
Mimi Vaileth
ninakupokea wewe
nakupokea wewe Leonard
uwe mume wangu wa kunioa, kuwa nawe siku zote katika ndoa yetu tunayo oana leo.
uwe mume wangu wa kunioa, kuwa nawe siku zote katika ndoa yetu tunayo oana leo.
Nitakupenda na kukutii na kukutunza katika hali ya afya au ugonjwa, katika umaskini au utajiri.
Nitakupenda na kukutii na kukutunza katika hali ya afya au ugonjwa, katika umaskini au utajiri.
Nitakupenda na kujitenga na wanaume wengine wote na kuambatana na wewe peke yako katika siku zote tutakazoishi wote wawili.
Nitakupenda na kujitenga na wanaume wengine wote na kuambatana na wewe peke yako katika siku zote tutakazoishi wote wawili.
Mauti tu peke yake ndiyo itakayo tutenganisha.
Mauti tu peke yake ndiyo itakayo tutenganisha.
Basi naomba niombe ili wataka kupeana nadhiri. Baba yetu na Mungu wetu, ninabariki jina lako na kulisifu. Mbele zako ikiwa nimesimama, ninaombea pete hizi ambazo wajole wako, watoto wako wa kike na kiume wanakwenda kuvikana leo kama ishara ya upendo katika tukio ambalo tunakwenda kulifanya. Ninaomba ukapate kuzibariki kwa damu, zitakase na kuziponya, ili ya kwamba wanapovikana pete hizi, mmojawapo kati yao anapoiangalia pete ya mwenzake na pete yake, akakumbuka upendo na akamkumbuka mwenzake kama alivyo. Baba, nakubariki maana umebariki, katika jina la Yesu, amen.
Kila mmoja apewe ya kwake sasa. Ehe. Sawa. Hebu naona mme sasa ndio utakayeanza. Hebu shika mkono. Takuongoza maneno ya kutamka wa kushoto. Geuka hivi kama mnaangaliana hivi. Alafu inua mkono kidogo tu. Alafu weka pete yako kwenye ncha ya kidole. Unategeshea kwenye ncha ya kidole. Sawa? Hebu sema maneno haya. Mimi ninakuvika wewe.
Mimi ninakuvika.
Sasa haujasema jina lako. Mimi
Mimi Leonard
ninakuvika wewe
ninakuvika wewe Vaileth pete hii
pete hii kuwa ni alama ya upendo wangu kwako.
kuwa ni alama, kuwa ni upendo kwako, kuwa ni alama ya upendo kwako,
Kuwa ni alama ya upendo wangu kwako.
ya upendo wangu kwako.
Pete hii itakuwa ishara ya uaminifu wangu kwako
Pete hii itakuwa ishara ya uaminifu wangu kwako
katika maisha ya ndoa yetu takatifu.
katika maisha ya ndoa yetu takatifu.
Pete hii utakapoiona uone moyo wangu kwako daima.
Pete hii utakapoiona uone moyo wangu kwako daima.
Mweke pete. Piga vigelegele na makofi. Amen. Naomba na yeye akabidhiwe ya kwake, naye atafanya hivyo hivyo. Hebu mshike mkono wake na wewe uinua juu kidogo. Lakini wakati mnavikana pete, jaribu kuangalia kwamba kuna wanaotunza matukio huko. Unaweza ukategesha kwenye ncha na wewe. Na mimi nitakuongoza maneno alafu baadaye. Hebu sema, mimi
Mimi Vaileth
ninakuvika wewe
nakuvika wewe Leonard pete hii kuwa ni alama ya upendo wangu kwako.
pete hii kuwa ni alama ya upendo wangu kwako. Pete hii itakuwa ishara ya uaminifu wangu kwako katika maisha ya ndoa yetu takatifu.
Pete hii itakuwa ishara ya uaminifu wangu kwako katika maisha ya ndoa yetu takatifu.
Pete hii utakapoiona uone moyo wangu kwako daima.
Pete hii utakapoiona uone moyo wangu kwako daima.
Vika pete. Piga Yesu makofi kwa hatua hiyo. Naomba sasa, naomba tupige magoti kwenye mkeka wetu.
Mungu wetu na Baba yetu, tunayo kila sababu ya kusema asante kwa ajili ya hatua hii ya mambo mema mazuri ambayo umeyafanya kwa vijana wetu Leonard na Vaileth.
Kubariki kwa sababu ya mema na wema wako, ambapo Bwana utatenda ya kibaraka mbele na Leonard pamoja na Vaileth wanaokutamka wanaingia kwenye agano la maisha.
Wamekwisha kutamka maneno haya yenye kuunganishwa, na sasa Bwana umewaunganisha.
Baba yetu na Mungu wetu, tunawabariki kwa baraka ya vijana wetu hawa Bwana.
Tunawakabidhi sasa mikononi mwako Mungu rasmi kabisa ya kwamba mwanzo wao huu wakaanze kwa nguvu mpya, kwa ushuhuda wa ndani ya mioyo yao, ya kila mmoja aone kwamba yuko ndani ya mwenzake na mwenzake yuko ndani ya mwingine.
Ee Mungu, tunaweka mikononi mwako ili ya kwamba wewe uliowaunganisha ukatembee pamoja nao, usiwache mahali popote Bwana kuwapungukia mahali popote. Wape baraka za rohoni, Bwana, hata baraka za mwilini zikawe juu yao Bwana.
Baba, naomba wabariki e Mungu, uwajaze kila laheri, utawapatia uzao mwema uliotukuka, watoto wa kiume na wa kike.
Wape Mungu kuongezeka katika jana Yesu Kristo na wape watoto kuona watoto wa mioyo yao
E Mungu, ninasimama kinyume na roho za vita juu ya maisha yao, ya kwamba Bwana lisiwepo chipukizi ovu lolote lenye kuwaharibia mwanzo huu mzuri wa maisha yao.
pia ikawe Baba, wabariki, ongeza safari
Waone utukufu wako Mungu, wayaone maajabu yako Mfalme waliojifunza leo kutoka kwenye maandiko matakatifu, yakawe dhahiri katika maisha yao. E Mungu, ukawape neema ya kuyaishi, ukawape neema ya kuyafanya yawe hai katika maisha yao, ili Mungu uendelee kuonekana katika maisha yao. Naamini ya kwamba ni watumishi ambao Bwana umewaita, hawataishia tu kuwa mume na mke tu, lakini wakutumikie Mungu katika maisha utakayowajalia kuwa hapa duniani. Mtakatifu, na kabidhi mikononi mwako. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunaomba kuachia baraka zako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Piga Yesu makofi na vigelegele kwa hatua hiyo. Piga Yesu tena makofi na vigelegele. Naomba tusimame. Naomba simame. Naomba tushikane mikono tuangaliane hivi. Nyosha mikono. Hivi. Nyosha.
Kwa mamlaka niliyopewa na ushirika wa kanisa hili kuwa mchungaji wa kanisa la Pentekoste Tanzania, na kwa mamlaka niliyopewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa msajili wa ndoa chini ya sheria ya ndoa mwaka 1971, ninatamka kuwa kuanzia sasa na Leonard pamoja na Vaileth ni mume na mke katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na wote tupige makofi mbele za Bwana. Na wote tupige makofi mbele za Bwana.
Nina sababu ya kukusifu wewe Yawe, nina sababu.
Na wote tupige makofi mbele za Bwana. Amen. Bwana asifiwe. Naomba nimalizie kwanza, Naomba nimalizie kidogo, nimebakia hatua kidogo. Subiri kidogo. Kwa kuwa wamekubali mbele yenu na kuungana katika ndoa takatifu, sasa ni mume na mke, na alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe milele. Tunawakaribisha Vaileth na Leonard kwenye ushirika sasa kama mume na mke katika kanisa. Karibu na Mungu awabariki. Karibu na Mungu awabariki.
Leo ndiyo siku, leo ndiyo siku Bwana amefanya,
Bwana amefanya.
tufurahi.
Kanisa wote tushangilie.
Tunaweza, hebu tufurahi, tusimame tuwapongeze.
Leo,
Ndiyo siku, leo ndiyo siku.
leo,
Lakini kama kuna mtu ana maua, wape maua yao. Kama kuna maua, wape maua yao. Huo ni wakati wa kuwapongeza. Kama kuna mtu mwenye maua, wape maua yao.
Ndiyo siku Bwana amefanya.
Kanisa, mshangilie Bwana. Amen, amen, amen. Hebu kidogo. Hebu kidogo. Amen. Wakati unaendelea kuja, nimekumbuka tulitaka kuweka shukrani zetu. Kwa hiyo kumbe wakati tunakuja kupongeza ulikuwa wakati. Kwa hiyo naomba niombe kwa wakati huu, kama ulishakuja basi haina shida kurudi mara ya pili, lakini tuwe sadaka ya kumshukuru Mungu. Baba, nakubariki kwa mema. Ninakushukuru kwa sababu ya hatua ambayo imetangulia ya ufungaji wa ndoa vijana yetu. Sasa Bwana, katikati ya ibada hii tunataka tulete shukrani sambamba na furaha tulio nayo. Nabariki Mungu sadaka ya kila moja machoni pako na mbele zako ikapate kibali na neema yako ikafunuliwe tena katika jina la Yesu. Amen. Tunaweza tukaendelea.
Leo ndiyo siku Bwana amefanya, tufurahi, tushangilie. Imba leo,
Amen. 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 Amen.
Leo mbele ya Mungu na ndugu zetu, nasimama nikiwa na moyo wa shukrani. Ninakuahidi Vaileth wangu mpenzi, nitakupenda daima kwa moyo wa kweli, katika raha na katika dhiki, katika afya na hata udhaifu. Nitakuwa bega lako la kutegemea katika kila hatua ya maisha yetu. Ninakuchagua leo na siku zote, kwa heshima, kwa upendo, kwa uaminifu. Kwa neema ya Mungu nitakulinda. Maisha yangu nayaweka mikononi mwako. Ninakuchagua leo na siku zote, kwa heshima, kwa upendo, kwa uaminifu. Kwa neema ya Mungu nitakulinda. Maisha yangu nayaweka mikononi mwako. Nashukuru Mungu kwa zawadi yako. Wewe ni baraka yangu, Leonard mpenzi. Kwa moyo wa unyenyekevu na furaha, na kupokea kuwa mume wangu wa maisha. Nitakuwa nawe katika kila hali, katika nyakati za furaha na huzuni. Nitakuombea na kukuinua, nikikupenda kwa moyo usio na mwisho. Kwa neema ya Bwana nitakuheshimu.
Upendo wetu kuwe kila siku, katika Kristo tukuwe familia takatifu. Siku ya leo ni mwanzo wa agano la milele mbele za mbingu na watu. Tunajitoa kwa upendo wa dhati, Leonard na Vaileth hadi mwisho wa wakati. Siku ya leo ni mwanzo wa agano la milele mbele za mbingu na watu. Tunajitoa kwa upendo wa dhati, Leonard na Vaileth hadi mwisho wa wakati. Tunajitoa kwa upendo wa dhati, Leonard na Vaileth hadi mwisho wa wakati.
Tunamshukuru Mungu kwa mahali tulipofikia. Tumeanza vizuri na sasa tumemaliza. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki sana vijana wetu, tuwatakie maisha mema na njema baadaye huko mnakokwenda. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru, tunakupenda. Ninasema asante kwa ajili ya siku maalum ya leo ambayo Bwana umeifanya. Tumekuwepo mbele zako e Mungu wetu tukishuhudia tendo hili la kihistoria kati ya Leonard pamoja na Vaileth, ambapo Bwana Yesu leo hii wamefanya pingu za maisha ambavyo Bwana Yesu uliandika siku hii hata kabla ya msingi wa ulimwengu kuweko. Ninakushukuru Bwana Yesu kwamba sasa tunahitimisha ibada hii kwa pamoja, nasi tunawakabidhi mikononi mwako Mungu. Naomba mwanzo huwa wa maisha yao kama tulivyokwisha kuomba ya kwamba Mungu ende pamoja nao, ukapabariki mahali pale watakapofikia. E Mungu, ukawe ndio wa kwanza na wa mwisho katika maisha yao. Mtakatifu, asante kwa kila aliyeweza kufika mahali hapa. Asante kwa kila mmoja, wengine wametoka mbali na wakaribu. Bwana utubariki, utuangazie nuru ya uso wako. Kila mmoja anapokwenda nyumbani, Bwana ukamtangulie. Asante Bwana kwa sababu amani yako inatosheleza. Nikushukuru kwa ajili ya mchungaji ambaye alisimama kwa ajili ya kufungisha ndoa hii. Bwana umbariki, mfano ametoa muda wake kwa ajili ya kuja kutumika katika eneo hili. E Mungu, simpungukie kwa neno lolote. Na sisi sote Baba tunapotawanyika, ukaende pamoja na kila mmoja Bwana. Tunaombea Bwana baraka za namna hii ziendelee kuwepo katika maisha yetu, kwa vijana wetu na mabinti zetu ambao wanaendelea kukua katika makanisa. Bwana, ni jambo jema na lenye utukufu mbele zako. Tunawaombea wote Bwana wapite njia hii. Pokea heshima na utukufu Mwokozi, tunapokwenda kuondoka sasa, amani yako itawale. Ni katika jina la Yesu aliye hai Mwokozi naomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Amina. Mungu wa Yesu Kristo awabariki, awatangulie, waangazie nuru ya uso wake. Amen.
Baba, umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi. Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele. Baba, Baba,
Umejua kunifurahisha Baba, umenifuta machozi.
Baba, Baba, Daddy, oh, Daddy,
Ndio, umejua kunifurahisha Baba, nitakusifu milele.
Baba, umerudisha tabasamu langu usoni, umerejesha na furaha yangu moyoni, umenijibu kwa wakati isiyodhani. Baba, umejua kunifurahisha, niliyeitwa laana nimefanyika baraka, niliyeonekana sifai, umeniheshimisha, umenipa sababu ya kujidai na kukutukuza. Baba, umejua kunifurahisha. Hey Baba, Baba, Baba yangu, Baba, umenifuta machozi kweli, Daddy, oh, Daddy, hey, Baba, Baba, Baba yangu, Baba, Yesu
Asante.
Jina lako kuu sana, watu wengi wanalisema duniani na mbinguni, nani kama wewe Bwana? Upendo tunakusifu, wachungaji wanakusifu, wanakwaya wanakusifu, sisi sote tunakusifu.
Asante Bwana kwa kuwa we ni mwema. Asante. Asante. Mimi nani mpaka nifikie siku hii? Asante. Asante. Oh. Asante. Asante. Oh. Asante. Asante.
Ahoi!
Wengine ni wagonjwa, wengine wamekufa. Mimi ni nani Baba? Nchi nyingine vita, nchi nyingine njaa. Sisi ni nani Baba?
Yote mbingu na nchi ni mali yako Baba. Usifiwe Baba, ninakuinua tena na kuchezea. Utukuzwe.
Tunashukuru Baba Mungu mwenye uweza na mwenye upendo, tumefika siku hii salama, tunabudi kusema asante.
Usingizi kanitoroka, moyoni na kesha ngoma, kwa subira nimengoja penzi hili la thamana. Tangu tulipokutana nafsi zetu kapatana, na ni mbali tumetoka tangu kuchumbiana. Siku yetu imefika, hakuna atayezuia. Ajalie Maulana, pete tutavishana. Mie nimeshapatikana na yule mume wa mapenzi shanienzi. Mie milele nishazama, sinitafute kule kwa mabinti nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishazama. Kuna wale wanasema ndoa haidumu tena, yaje maji na mafuriko, tayari tushatia nanga. Nimempata yule wangu, kampenda na vyote vyangu, sitajasahau, amenivisha dhahabu. Nimepata yule wangu, kampenda na vyote vyangu, simulia walimwengu, nishampa moyo wangu. Mie nimeshapatikana na yule mume wa mapenzi shanienzi. Mie, oh, milele nishazama, sinitafute kule, oh, kwa mabinti nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, Yeah, oh, milele nishazama.